الحمد لله الذي جل شأنه شيء عن شيء، فالله جل جلاله هو قادر على أن يخلق الخلق من العدم إلى حيز الوجود، وهو قادر على إعدامها. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أحبنا في الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. لهذا قال جل في علا في القرآن: إن للمتقين مفازا. أحبنا في الله، فتعالوا معي لهذا اللقاء المبارك ولهذه الكلمة والتي تحت عنوان دور الشباب في حفظ الأمن. Waislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi wetu na ni mtume wetu Muhammad ibn Abdullah, rahma na amani zimfikie. Awali ya yote na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefaulu na daraja kubwa wa mchao Allah jalla fi ula. Waislam, kwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala bado tupo katika viwanja hivi, viwanja ambavyo ni katika viwanja vya majalis adhikri, vikao vya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Adilla ash-shar'iyya, dalili za kisheria zinatuelezea kuwa hapa tulipo wapo malaika wa Allah jalla fi ula, na wana furaha na wanapeleka habari kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanamwambia ya Allah, ewe Allah, moja ya vikao vilivyokaliwa na watu wanaongea, Allah, vikao hivi wanakutaja wewe Allah. Allah anauliza, wameshawahi kuniona? Wao wanamjibu la. Je, wangeniona ingekuwaje? Wangezidisha sana ya Allah. Wanatafuta nini? Wanatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, pepo yako. Wanaijua pepo? La wallah, lau wangeijua wangezidisha sana. Wayakhafuna amadha, na wanahofia nini? Yakhafuna nara, wanaogopa moto. Lau wangeliuona huo moto wangeogopa sana ya Allah. Lakini ahibana fillah, majalis dhikr, sehemu kama hizi za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ndani yake athari zipo mbalimbali ambazo zinathibitisha wapo watu ambao sehemu hii sasa hivi wanatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanamwambia ya Rabbi ighfirli, Allah naomba unisamehe mimi makosa yangu ya Rabb. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe na wengine wote ambao wapo katika majlisi hii. Kwa nini? Kwa sababu pengine ya tauba.
Mwema ambaye katubia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na sasa ameamua kubadilika. Allah subhanahu wa ta'ala anasema minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Wapo ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawajua katika watu ambao wanaucha Mungu toka enzi za masahaba na mpaka sasa, Allah subhanahu wa ta'ala anawalinda na anawakubalia toba zao. Ayuha almuslimun, kwa ajili hii tutumie hivi vikao pia kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja yawezekana amemuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Fata'alu ma'iya li dauri shabab fi hifdhi al-amn, namna ya vijana kuhifadhi amani. Waislamu wote ambao mnasikiliza na wale ambao mnaangalia kupitia vyombo vya habari, wa'lamu annana natakallamu hawla al-amni laysa biannana rijal amn. Eleweni ya kuwa tunaizungumzia amani si kwamba sisi ndio waajiriwa au ndio haswa katika nchi ya Tanzania watu ambao tumeajiriwa kuzungumzia amani. Minan nas, wapo katika watu ambao wengi wao wanaona ya kuwa sasa umeshafikia mwaka wa uchaguzi na mashehe tayari wameshaanza kupokea pesa, wameambiwa wazungumzie amani. La wallah, annana natakallam bi anna al-amna ibada wa bi anna al-amna minna min minanillah wa bi anna al-amna masdarun min masdari rasul sallallahu alayhi wasallam. Si atuzungumzie amani ukatufananiza na watu ambao pengine wameambiwa chukua pesa hii kazungumzia amani. La wallah, sisi tunaizungumzia amani kwa sababu tunaamini na itikadi ndivyo inavyosema kuwa kuizungumzia amani ni moja ya ibada. Kuzungumzia amani ni moja ya neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tuzungumzie. Kuizungumzia amani ni kuwa ndio masdaru rasul, ndio chimbuko la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kila Muislamu yule ambaye anafuatilizia majalisi dhikr, kikao hichi cha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, afahamu ya kuwa yeye ana wajibu mkubwa wa kuizungumzia amani. Yeye ana wajibu mkubwa wa kuhifadhi amani. Yeye ana wajibu mkubwa wa kutambua amani ni ibada katika Uislamu. Ana wajibu wa kutambua kwamba amani ni neema katika Uislamu. Pia ana wajibu wa kutambua kuwa amani ndilo chimbuko la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqala ahadu salaf, na mmoja katika wacha Mungu waliotangulia akasema ya kuwa baada al-iman al-amn, baada ya kuwa mtu ameamini ana imani ya kisawasawa, kitakachofuata ni amn. Wa baada al-amn al-afia, na baada ya kuja amni kitakachofuata ni afya, mtu kuwa na afya. Mtu mmoja alimwambia mtu, ya bunai laqad dhuktu at-tayyibati kulliha wa lam ara shay'an ahla min al-afia, ewe mwanangu, mimi nimetembea sana baba yako na nimekula vitamu sana mimi baba yako, lakini sikuona kitu ambacho chenye uzuri uliokuwa mbora zaidi al-afya, kama afya.
Waislam, nyinyi mnatambua ya kuwa ukiwa na iman ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amekutaka baada ya kuwa unaamini swali, baada ya kuwa unaamini funga, baada ya kuwa unaamini toa zaka, na baada ya imani fanya mambo ya kheri mbalimbali. Ametangulia kusema hapa Sheikhuna Muhammadain, bila aman hakuna utulivu, na ndivyo taarifu ya amn. Taarifu ya amn dhiddu al-khawf, maana ya amani kinyume chake ni hofu, na kila penye hofu ni adhabu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitoa kuwa kuna chanzo fulani. Hivyo Waislamu mfahamu ya kuwa kukiwa na amani utaabudu vizuri, utaswali sunna muakkadat au muakkidat zote utakamilisha, na utaswali swala tano, na utafanya mazuri katika hali ya amani na utulivu, huku ukisubiri kupata malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na huku ukiwa na amani katika ibada anazotenda kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala atanikubalia. Na kinyume chake, kama hakuna amani, ibada huwezi kuzifanya vizuri. Wewe unataka nini? Unataka nini kuliko upate amani na ukamwabudu vizuri Allah subhanahu wa ta'ala? Shabab hadhihi al-umma, vijana. Walimadha at-tawjih ila shabab? Kwa nini tunaelekeza kwa vijana? Uislamu unatambua ya kuwa kijana ni kuanzia miaka 15 mpaka miaka 17. Hivyo hivyo akasema mtoto ni kuanzia toka alipozaliwa mpaka miaka 14. Na vile vile kuna alkahula wa shaykhuha, hao nao wana miaka yao. Lakini mimi ninapenda niongee na vijana na kuwaelekeza namna ya umuhimu wa wao kuhifadhi amani, na wakati wanaohifadhi amani waondoe zile fikra za watu ya kuwa nyi mmetumwa. La, waondoe. Jueni ya kuwa nyinyi vijana kama mnatunza amani, iwe ya nchi hii na nchi nyingine ya dunia nzima kwa ujumla, basi muwe mnaitakidi ya kuwa hii ni ibada ya Waislamu. Lakini pia muwe mnaitakidi kuwa hili ndilo chimbuko la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini muwe mnafahamu ya kuwa hii ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Lazima uihadithie, lazima uichunge, lazima uangalie. Kwa hiyo kijana anayezungumza naye hapa, pamoja na kuwa kuna alkahula wa shaykhuha, mimi ninazungumza na yule ashabab au shab mwenye miaka kuanzia 15 mpaka miaka 40, kama arafa alfuqaha, kama walivyosema wanachuoni. Ayuha shab, ewe kijana, wewe una nafasi kubwa ya kutunza amani ya nchi hii na amani ya watu wako wanayokuzunguka, wao Waislamu au wasiwe Waislamu. Lakini pia una haki ya kuangalia dini yako isije ikaharibiwa. Katika moja ya njia gani? Moja ya njia ya kuhifadhi na kuangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwambiaje. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an amewasifia wale watu ambao wanajiepusha na mambo ambayo yataharibu, wanaamua kukaa kando na kuchukia vitendo vile. Kwa nini? Kwa ajili ya kutunza amani. Na wewe unadhania kwa nini ulama hasa waliwalenga vijana? Vijana wamewalenga kwa sababu ndio damu moto na ndio damu inayechemka. Vurugu zote unazozifahamu wewe, vurugu zote kakaida hii inakupa kama kaida bright grammar yako. Vurugu zote unazozijua wewe zinatokana na vijana. Wazee siku zote wanaogopa. Mzee hayuko tayari kutoka mitaani, barabarani, mshike mshike, tunaandamana, tunataka hichi, tunataka hichi. La wallah, bali mzee anaweza akakaa na kutoa fikra na kutoa mawazo, msifanye hivyo vijana wangu. Lakini pia tasawaru lihadha shab, mwangalie kijana huyu, angalie kijana namna gani anavyoendesha gari. Kijana anavyoendesha gari Anahakikisha na kutamani kwamba spidi 180 zote azimalize, na time nyingine anamaliza, na spidi 220 zote azimalize, na time nyingine anamaliza. Nani huyu kijana? Mzee akifikisha spidi 80 anakwambia naona kama ruerue, naona kama hali si hali. Kwa nini? Tayari kishakuwa mzee huyu. Kwa hiyo vijana ndio ambao tunawakusudia hasa. Vile vile zinaa anayeifanya mzee tofauti na zinaa anayeifanya kijana. Fil hukm sawa, katika hukumu iko sawa, lakini al-adilla, lakini dalili za kisheria kuwa mzinifu mzee Allah anamchukia zaidi. Kwa nini? Kwa sababu hana yale ya kuvutia zaidi akawa mzinifu kuliko kijana. Kijana ana haraka zaidi. Kijana anaweza akatumia kama ni bodaboda ukamtuma kwa mke wako, pengine mke naye akawa hana tabia nzuri, dakika 15 anaweza akafanya mambo yote, na wakati huo huo mzee dakika 15 hizo hana uwezo, unaweza ukamkamata. Hii ni ishara ya kuwa vijana ni vijana ambao wanahitajika kuangalia haswa nini lulu ya amani, nini utulivu wa amani, nini wahifadhi amani. Mtume sallallahu alayhi wasallam fi Makkah, katika Makkah al-Mukarrama, aliwatumia vijana. Sivyo hivyo akaja kuwatumia Abu Bakr as-Siddiq, pia akaja kuwatumia Abu Umar ibn al-Khattab na Uthman ibn Affan. Na hata ukiangalia walinzi wa amani kipindi cha utawala wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hata makhalifa wanne wote waliopita, wote hao unawakuta ni vijana. Akina Muhammad ibn Abi Bakr, wote hawa ni vijana ambao ndio ambao walikuwa wakinukuu mambo mbalimbali, wanasema enzi za ujana wetu tulikuwa tukifahamu nani wa bora kati ya Abu Bakr as-Siddiq na Umar ibn Affan na Uthman ibn Affan na Umar ibn al-Khattab na Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib, nani wa bora kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hawa ni vijana. Lakini sivyo hivyo, kila karne ilivyokuja yote unakuta bado vijana wanaendeleza yale ya kuilinda dini yao na kulinda amani katika dunia. Waislamu, waangalie masahaba mbalimbali wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini angalia Salman al-Farisi, ametoka Asfahan, ametoka huko, amemwacha baba yake kwa ajili ya kuelekea katika dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ameingia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado ndiyo mtunza amani wa utawala wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watasawar li Ali ibn Abi Talib, na muangalie Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib wako sambamba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wengine kina Umar ibn al-Khattab na kina Abu Bakr as-Siddiq. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Makkah alikuwa katika marhala ya al-istid'af, alikuwa yuko dhaaf, watu wanamtukana, watu wengine wanamtupia vinyesi, watu wengine wanamfukuza. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwaambia wale vijana wake waliokuwepo, akakuambia kwamba vaeni mabomu mjilipue. Sio kwamba teknolojia hizo zilikuwepo toka enzi za Mtume Muhammad, hazikuwepo toka enzi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teknolojia mbalimbali unazijua wewe, hata za mabomu zilikuwepo, bali ilikuwa ikhtilafu bin nawiyya, ni tofauti aina ya bomu la kipindi hicho na bomu la sasa hivi likoje. Kwa hiyo Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na unyonge wake bado alionyesha kuwahimiza vijana kutunza amani katika mji wa Makkah. Hakuwa mwenye kuwatukana, hakuwa mwenye kuwafokea, bali alikuwa akijitahidi kuonesha kila tabia ambazo zitapelekea kuashiria ya kuwa yeye ni mtunza amani na yeye ametumwa kuihubiri amani katika dunia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata ilipofikia kuhama katika mji wa Makkah, alimwacha Ali ibn Abi Talib. Qala alfuqaha, wanachuoni wanasema miongoni mwa malengo makubwa ya kumwacha Ali ibn Abi Talib katika mji wa Makkah, liyarudda al-amanati ila ahliha, ili arudishe amani, arudishe amana alizopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kurudisha kwa watu wake. Nimekwambia kwamba amani ni masdaru rasul, ndio chimbuko la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unajua Mtume alikuwa akitukanwa katika mji wa Makkah na watu hawamtaki katika mji wa Makkah. Pamoja na hayo yote ambayo walikuwa wakiyafanya, lailan, usiku wanampelekea amana. Kwa nini? As-Sadiqul Amin. Mtume alikuwa anaziba kila mianya ambayo itapelekea vurugu ambayo zimeelezewa hapa na Sheikh Muhammadin. Watu wanampa amana, tutunzie hizi amana zetu ya Rasulullah. Angalia, mchana anatukanwa, anakejeliwa, anatupiwa kadha wa kadha, lakini usiku watu wanapeleka amana. Kwa nini? Kwa sababu al-amnu, amani haipo. Wao wenyewe walikuwa wakijuana, hawamtaki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wao wenyewe kwa wenyewe walikuwa mafia. Makuraish wenyewe kwa wenyewe walikuwa mamafia, kiasi ambacho mtu akimgundua ana pesa wanaenda kumvamia. As-Sadiqul Amin ambaye hatokula pesa zao ni ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ulama wanasema alivyohama Mtume Muhammad katika mji wa Makkah, alihakikisha anarudisha amana za wote. Si ilitosha yeye kusema mmenitukana, mnanihamisha katika hali ya udhalili na pesa zenu hamtozipata, lakini akamwambia Ali ibn Abi Talib, utabaki kuhakikisha ya kuwa unarudisha amana za watu wote ambao mimi wamenipa na wameniamini. Hakadha kana rasulu sallallahu alaihi wasallam. Wa hinama naqulu anna al-amna masdar rasul, na wakati tunasema ya kuwa amani ni chimbuko au ndio desturi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndivyo tunavyokusudia hivi. Tasawwar ya Abdullah wa ya ayuha shab, ewe mja wa Allah na wewe kijana, tasawwar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahamia katika mji wa Madina. Ndani ya mji wa Madina kulikuwa kuna watu wazito, ukiachana na Aus wal Khazraj, Aus wal Khazraj, Aus wal Khazraj, da Khazraj yuko pale. Aus wal Khazraj, hawa ni watu ambao walikuja mapema kumtembelea Mtume katika mji wa Makkah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hata alivyoona akasema, nafahamu habari zenu, ninyi mnapigana sana, ninyi mnaonaje mkawa na mtu mmoja mnamfuata ambaye ataunganisha na mkapata amani? Akasema naam ya Rasulullah. Wakampokea katika mji wa Madina al-Munawwara, wakamwambia marhaban birasulina, karibu ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukiachana na Aus wal Khazraj, hawa watu pamoja na kupigana kwao na kumkubali kwao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa na makabila ambayo ya kishirikina na Kiyahudi, makabila kwa maana ya tofauti ya yale majina yao, lakini wote ni Mayahudi na mushrikun. Kulikuwepo na Banu Qainuqa, na kulikuwepo na Bani Quraidh, na kulikuwepo na Banu Nadhir, na kulikuwepo na mushrikin. Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyohamia katika mji wa Madina, madha bada bil awwaliya baada an kharajna wahtarazna Masjid Quba, baada ya kuacha Masjid Quba, madha bada, Mtume alianza na nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam alianza kuhakikisha anawaunganisha watu ili amani ipatikane. Mtume akiwa ni superpower na ana amri zote za kufanya, akawaambia Banu Quraidha njoni, na Banu Nadhir njoni, na nyinyi Kainuka njoni, na nyinyi mushrikin njoni. Mimi nimekuja Muhammad Rasulullah, ujio wangu ambao nimekuja kwenu, mimi nataka tuulinde huu mji wa Madina ili uwe na amani na utulivu na upendo. Kwa ajili hii nachokitaka kwenu ninyi kuhakikisha ya kuwa tunaungana.
Nyinyi mushirikin tunaungana pamoja nasi katika kulinda amani ya nchi ya Madina, na nyinyi Banu Quraidh, na nyinyi Kainuqa, na nyinyi Banu Nadhir. Hawa wakaingia makubaliano ya kuwa amani itapatikana katika mji wa Madina. Kila atakayetembea nje ya Madina na ndani ya Madina atakuwa katika hali ya amani na utulivu na upendo. Na ikitokea gogoro lolote la kuwa mmoja wao kafanya kosa na anahitajika alipe sehemu ile, tutasaidizana na tutatoa fidia hizo na hayo makosa kulingana na ile, kila mmoja haiharibu imani ya mwenzake. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakadha qalu salaf, hivi ndivyo ambavyo wanasema wacha Mungu waliotangulia kwamba namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyofika katika mji wa Madina. Aya mbalimbali zimekuja ndani ya Qur'an zinaashiria ya kuwa baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha watu waingie katika mapambano. Vijana wengi walinusuru dini yao na walinusuru amani ya dunia ambaye alikuwa akiuhubiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwangalie ambaye alikuwa ni mkubwa huyu katika kabila lake, At-Tufail ibn Amir Dausi. Angalia alivyomkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akapigana kwa ajili ya kutunza heshima ya Mtume Muhammad na kwa ajili ya kutunza yale anayehubiri Mtume Muhammad na kutunza amani anayetaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakutila shahidan, kijana huyu naye akauliwa hali ya kwamba shahid. Nani? Shab, kijana. Lakini muangalie mtoto wake Amir ibn Tufail. Amir ibn Tufail aliweza kupigana katika ghazwa ambaye alipigana na kina Musailamatul Kadhab ambaye alidai utume huyu toka enzi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kipindi cha Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu an. Alipigana Amir ibn Tufail mpaka akakatwa mkono wake na majeraha makubwa alikuwa nayo. Zimenukuliwa adilla mbalimbali za wanachuoni wanavyosema alikuwa kwamba ikiingizwa kidole katika lile jeraha hufiki kilele chake. Sahaba huyo alienda kuishi na masahaba wenzake katika mji wa Madina mpaka ikawa wakiwa wanataka kula, akiwemo kina Umar ibn al-Khattab, yeye anaona haya kwa mikono yake ilivyojaa majeraha. Umar ibn al-Khattab anamwambia Amir ibn Tufail, mimi najua wewe unaogopa kukaa na sisi kula, unahofia Amir, unahofia hiyo mikono yako watu wataona, pengine watahisi kinyaa. Mimi nasema enyi masahaba, Amir Tufail, ibda, anza wewe tena, weka huo mkono wako. Hawa ni masahaba ambao walisimama kidete na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliishi na watu wa Madina kwa makabila tofauti, wakiwemo hawa Mayahudi, mpaka ilipofikia Al-Allau ibn al-Hadrami alifanya mistake siku moja, tembea yake alivyotumwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akaua watu wawili katika washirikina. Aliua, si kwamba aliua kwa makusudi, la wallah, bali ni bahati mbaya ambayo ilifikia akaua. Mtume sallallahu alayhi wasallam ikawa washirikina wamemwijia juu, wanamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume, wewe na vijana wako ninyi ndio ambao mnadai ya kuwa mnataka amani katika nchi hii ya Madina na mnaihubiri na mpaka mkatuita leo hii mmeenda kuua watu hawana makosa. Ikawa washirikina wanataka dia ya kwamba kwa nini mmetuulia watu wetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaondoka na vijana wake wakiwemo akina Abu Bakr as-Siddiq na akina Uthman ibn Affan, lakini vile vile akina Umar ibn al-Khattab, akina Ali ibn Abi Talib, wakaelekea kwa kina nani? Wakaelekea kwa Banu Nadir. Wakamwambia, enyi Banu Nadir, Allau ibn al-Hadrami ni kijana wetu, kafanya mistake, kaua vijana wawili wa kishirikina. Tumekuja kwenu kama tulivyokubaliana ya kuwa tunaomba fidia. Hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana badana, hana ngamia wawili wa kuweza kuwatoa kwa ajili ikawa ni kombozi. Kwa hiyo amewaendea Banu Nadir.
Akamwambia Banu Nadhir, tunakuombeni sisi mtupe badala. Banu Nadhir hawa ni Mayahudi, na Mayahudi kawaida yao la yathiquna bil'uhud, hawa hawaaminiki kabisa kwenye ahadi, na Mayahudi ni waoga sana, la yastati'una almuwajaha, hawawezi wakatoka mbele hapa wakapigana, lazima wataomba pengine nguvu kwa mtu mwingine. Na ndivyo ilivyokuwa enzi zao toka enzi hizo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi wakamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, kaa pale chini ya ukuta ule na sisi tu discuss. Ahlan bi Rasulillah, karibu sana, karibu ewe Muhammad, ahlan bi Muhammad. Ikawa wamemfurahikia sana na wanaona leo tumempata Muhammad, na wakamwambia hakuna shaka tutakupa. Kumbe katika nafsi zao haikuwa hivyo. Banu Nadhir wakawa wameingia ndani na kudiscuss. Faqala kabiruhum, na akasema mkubwa wao, ayuha nnas, enyi watu, la tajiduna Muhammadan idha raha min hadha almakan, enyi watu fahamuni ya kuwa hamtompata tena Mtume Muhammad kumuua akiondoka hapa. Nani atamuua? Ukitaka kuamini kwamba waoga, hata mmoja akusema mimi ndamuua, mimi ndatupa mshale, mimi ndafanya kadha, ikawa wote wako kimya. Ushauri ukatolewa, tumuue kwa staili gani? Wakasema tutamuua, tutarusha jiwe kubwa kutoka kule juu limdondokee pale. Fa auha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma Jibril ampe wahi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, waondoka hapo, hao wana yao katika moyoni mwao, amani unayoitaka wewe kuihubiri wao haipo katika mioyo yao, ondoka ya Rasulullah. Kila inasemekana katika baadhi ya riwaya za ahlu tarikh, watu wa tarikh wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa pale chini, lakini wale watu walipopanda juu kutaka kuliporomosha lile jiwe, Mtume anaondoka tu na masahaba wake, ikawa jiwe lile limeshadondoka. Mtume akashtuka, kumbe nyinyi ndio ilikuwa hivi. Wakila, na inasemekana alivyopewa wahi na Jibril kwamba ya Rasulullah, mtume wa Allah, hao wameshakataa ahdi bainaka wa bainahum, kati yako na wao wameshakataa ahadi, wanapanga ndani ili watake kukuua kwa kutumia jiwe. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba wake, twendeni, twendeni, twendeni mbeleni. Wakamuuliza, ya Rasulullah, limadha, kwa nini umetuondoa wakati wewe unahubiri amani, wewe umetutaka tuwe pamoja na hao watu, wewe tumekaa hapa unatuondoa ya Rasulullah, limadha? Akawatajia, fajahaza jaishan, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaandaa jeshi ambalo ili liweze kuwaondoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawavamia wale watu na akawatiza nguvu, na kiasi ambacho mpaka wao wenyewe wakawa wameomba musamaha, wakawa wameomba msamaha, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam fa akhrajuhum min Madina, akawaondoa katika mji wa Madina, kwa maana akawafukuza, wakawa wameondoka Banu An-Nadhir. Kwa nini Mtume anawaondoa? Na yupo na vijana wa kisahaba na wanatunza amani. Mtume amewaondoa kwa kuona hawa tayari wameshakuwa virusi, hawa wataharibu hii amani ambayo tuko nayo katika nchi ya Madina, hivyo hawa waondoke haraka sana. Wakawa wameondoka, akabakia Banu Kainuka na Banu Quraidha. Baada ya hapo ikatokea chokochoko nyingine katika hawa Banu Kainuka. Moja, almar'atu almuslima dhahabat ila dukan, mwanamke wa Kiislam, mwanamke wa kisahaba, mwanamke ambaye kakiri Uislam, mutanaqiba, kavaa niqabu yake vizuri kabisa, kaenda katika duka la Myahudi. Hinama dhahabat ila hadha alyahud, wakati ameenda kwa Uyahud, huyu Yahud badaa yurawiduha, akawa anataka kumwambia maneno machafu, na huku akijaribu kumwambia ikhlai, ikhlai thawbak, vua hiyo nguo yako ya juu nikuone, vua, saukhaffifu athamana, Albidhaa, nitakukhafifia hata thamani ya hii bidhaa, vua hizo nguo zako. Madha qalat hadhihi almar'ati almuslima alsahabiyya? Madha qalat? Qalat ma kashaftuha lilmuslimin wa akshif indaka alyahud, sijaivua hii mimi nije kuvua kwako wewe Myahudi? La wallah, kabisa siwezi kufanya hivyo. Myahudi akafanya mzaha kiasi ambacho akaenda kufunga jiwe na akachukua nguo ya yule mwanamke wa Kiislamu pasi na kujijua. Mwanamke yule wakati anatoka kwenye ile duka lake ikawa mutakashifa, nguo yake ya juu imetoka. Wabadau yadhakuna alyahud, Mayahudi wanacheka kwa sababu wanaona alhimma walmuhimma najahat, wanaona kadhia imeshafaulu. Mwanamke yule akawa anapiga kelele kwa kusema, ayuha almuslimun, enyi Waislam, nani yupo karibu aweze kuniokoa? Mmoja katika Waislamu akatokea na kumuona mutakashifa, nini huyu Myahudi kanivua nguo zangu? Yule Muislamu akamvamia yule Myahudi, ngumi, pigana pigana, akamuua Myahudi. Lakini Mayahudi waliokaa pembeni na wao wakaenda kumuua yule Muislamu. Ndipo Mtume naye akaona, kirusi hawa nao ni virusi, sasa tunafanyaje? Wapigwe. Baada ya hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaona kila ambaye atapelekea ishara ya kuondoa amani katika nchi, huyu adhibitiwe haraka sana. Na ndio maana unaona kila nchi zipo asilimia nyingi sana sana za kufata sera na utaratibu wa dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu ni dini ambayo mutakamil, ni yenye kukamilika, na ndio maana huwezi ukasikia dini nyingine ikawa ina sheria kama ilivyokuwa dini ya Kiislamu. Na ndio maana unasikia vijana mbalimbali wanasoma Islamic law, sheria za Kiislamu, na sasa hivi wengi wanasoma. Kwa nini? Kwa sababu dini ya Kiislamu ni dini mutakamil, imekamilika, ina sheria zote. Yeyote mwenye kuonekana ataharibu amani ya nchi adhibitiwe. Ndivyo hivi sheria ya nchi ya Tanzania. Hivi unadhania kwamba mtu anaona anachafua amani ya nchi itamwachia hivi hivi? Itamkamata? Kama itamkamata vipi? Uislamu unavyosema ndivyo, akamatiwe, akamatwe na adhibitiwe, na ikipelekea hata afungwe, ikipelekewa hata vile vile aondolewe katika dunia. Kivipi? Kwa sababu anaweza akawa yeye ni kirusi kikubwa cha kuchafua amani ya nchi. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akataka kuwapiga hao, akatokea munafiqun ambao wakawatetea zaidi, akaambia haya, chukueni watu wenu, kimbieni na nyinyi tokeni katika mji wa Madina. Wabadau wabakia Banu Quraidha, wakabakia hawa Banu Quraidha. Banu Quraidha wakasema innana min alana naskut wala natakallam, sasa hivi sisi tutakaa kimya, hatutoongea chochote. Innama shahidna, sisi tumeshuhudia. Madha qudhiya li Bani Nadhir, kitu gani kimewakuta Banu Nadhir wa Banu Qainuqa? Sasa hivi tutanyamaza sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kuhubiri amani katika mji wa Madina na kuhakikisha anawamwaga vijana vizuri mno. Rijalu amni, rijalu amni ndio kama vijana hao usalama wa nchi ya Tanzania. Lakini ahibana fillah, wallahi lam yukammilu wa lam yaktamilu bil amni illa ba'dama annana naqumu bida'wati ila al-amni. Hawawezi serikali peke yao kunyanyuka na kudhibiti kuwa nchi iwe na amani kwa kutumia vijana wao tu na mahubiri yao tu. Wallahi hawawezi kunyanyuka mpaka kila Mtanzania, kila Muislamu, kila shekhe aone ya kuwa hili ni jukumu lake la kuhubiri amani ya nchi. Kama nilivyotangulia kusema, amani ya nchi kuihubiri kwa Uislamu hii ni imani. Amani ya nchi kuihubiri kwa Uislamu hii ni ibada. Amani ya nchi kuhubiri kwa Uislamu hii ni neema. Lilasafi shadid, ni masikitiko makubwa. Moja ya wadau ambao tunasema tumepokea mawazo yao, unakuta wengine ni vijana wameathiriwa na a'malul khawarij, matendo ya kikhawarij, watu wasiotaka furaha na amani. Utasikia wanasema mnaenda huko, mnaenda huko kuhubiri, msiache kuambia na hao serikali wajitahidi uadilifu. Nani asiyowaambia serikali wajitahidi uadilifu?
Kila wakati tunahubiri ya kuwa namna gani watu wataongoka, namna gani watu watakuwa sawa. Kama rais akiwa sawa, vijana watakuwa sawa. Vijana wakiwa sawa, rijalu amni watakuwa sawa. Rijalu amni wakiwa sawa, raia watakuwa sawa. Hivi ndivyo ambavyo kila wakati tunahubiri. Wewe kama rais anaweza akaisimamia amani pengine ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na watu wake wakasimamia amani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo mtu anaondoka kijumba chake hoye hae, kufuri aliyoweka ni mkono tu unaweza ukavunja. Nyumba yake anayelala ni majani tu, mtu anayatoa tu hivi, anatoa na anaingia ndani. Lakini Tanzania yetu tupo vizuri shwari, kama qala sheikhuna, kama walivyosema baadhi ya mashekh. Vipi leo sisi tunaona hivi? Mwaka uliopita nimeenda kufanya daawa katika mji wa Burundi na mji wa Kongo. Fa subhanallah, si kwamba machafuko yako makubwa hivyo, lakini upo hoteli wanayekulinda unakuta rijalu amni wale ambao wako sawa sawa, ni mapolisi wako sawa sawa. Hawa mapolisi, Sheikh, unanipa dakika ngapi za kumaliza? 5, 6, 5, sawa. Hawa mapolisi ambao wanalinda wanapita katika hotels, unachungulia unaona wako sawa sawa, wako na mabunduki, wako na bastola. Tanzania hii kama ukamkuta mwanajeshi analinda, basi hapo pengine wanatoa vitu vyao vya siri. Ukamkuta polisi hasa amevaa sijui bunduki, amevaa hivi, pia hapo na pengine patakuwa na gogoro hivyo. Lakini unaenda sehemu ambazo nyeti kabisa, unakuta vijimgambo vidogodogo tu, havina chochote. Lakini si hivyo, sehemu nyingine hakuna chochote. Watu wanalala, watu wanajipendea kwenye kulala saa 5, saa 6, saa 7, saa 8 Tanzania hii, na wengine hawakeshi, wanakesha. Nini mnataka? Mnataka amani gani kinyume cha hii? Mbona tunaenda kinyume na vile alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume ndiyo mpenda amani, Mtume ndio chanzo cha amani, Mtume ndio ambaye mhubiri amani. Tumeenda Kongo, tumepokelewa tena na general, katupokea mpaka kutupeleka kwa meya. Meya naye anatusimulia pale na bado anatuambia nyinyi mna ulinzi hasa, lakini ndugu zangu mmechelewa sana. Saa 2 mko ndani ya hoteli. Mmechelewa sana, maana yake 12 nendeni hoteli, saa 1 nendeni hoteli, mwahi mkae ndani. Maana yake nini? Maana yake amani bado, yani bado haijawa amani hapo, lakini bado mnapelekwa sehemu na hivi, wawepo wanajeshi waongee na nini Waislamu. Akhiran namalizia kwa haya yafuatayo kwa hawa Banu Quraidha. Hawa nao ni Mayahudi, wanakathu al-ahd, na wakapingana na ahad. Mwisho wa time na wao wamesubiri siku ile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshughulishwa na Ghazwat Khandaq, kufukua Ghazwat Khandaq, na wanawake wamewekwa katika moja ya nyumba kina Thabit. Hao Mayahudi wakasema, na sisi kabla kama hatutompata Mtume Muhammad kwa leo kashughulishwa, basi hatutompata tena. Wakaenda kuvamia ile kambi, lakini kulikuwepo na binti mmoja anaitwa Safia, ammatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mama yake mdogo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, sera yule mama akamshughulikia yule Mayahudi, kwa maana akamkata kichwa chake na kutupa sehemu nyingine, na wale Mayahudi wakafahamu, tulijua kwamba Mtume hawezi akawaacha wanawake watupu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aimaliza kushughulikia na kupigana katika Ghazwat Khandaq, amekaa amestarehe na mama Aisha, amekaa amechoka. Jibril alayhi salatu wassalam mara amefika pale, mrefu, ngamia wake amekuwa mrefu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamtizama kwa juu. Jibril anamwambia assalamu alayka ya Muhammad. Muhammad anashtuka, hebu vipi tena, masahaba zangu hawaniti moja kwa moja Muhammad, mimi nani huyu? Anamwangalia, mara anaambiwa Mtume, hamna kustarehe, inuka twende kwa Banu Quraidha. Banu Quraidha wamefanya makubwa, kwa hiyo twendeni Tuhakikishe ya kuwa tunawaangamiza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anachukua mavazi yake tena anaondoka, anaenda kwa Banu Quraidha. Banu Quraidha wamejifungia katika ngome zao, wameshafahamu Mtume kishajua leo hatuna chetu. Banu Quraidha wamekaa katika ngome yao, hawataki kutoka. Hakadha kanu alyahud yakhafun, ndivyo walivyokuwa Mayahudi, na ndio historia yao ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya kiyama. Mpaka siku ya kiyama Mayahudi ndivyo walivyooga, la yastati'una almuwajaha, hawawezi kukabiliana hivi hivi, wamekaa katika ngome yao, tena ngome kubwa ambayo ndani ya Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala amesimulia qissatun kamila, kisa kamilifu, hatuna wakati. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoona wamezingirwa wale hawatoki, siku ya kwanza, siku ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema chomeni mitende yao, chomeni mitende yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuchoma ile mitende. Ile mitende wale watu wamirithi, akabir, mababu na mababu, wakawa mle ndani wanaumia, wanamwambia ya Rasulullah, ya Rasulullah, madha fi nakhla, yani kana kwamba anasema haya mitende imekukosea nini ya Rasulullah? Mtume akasema sasa wanaongea eh? So walikuwa waongea, acheni kuchoma mitende. Uislamu ni dini ya amani, Uislamu ni dini ya upendo, Uislamu ni dini ya huruma. Uislamu ndio maana ukaitwa Uislamu kwa sababu ni amani. Uislamu hauko tayari amani kutoweka. Ndio maana Uislamu ukienda popote pale kupigana jihadi au kufanyaje, hautoweza kukata miti, hautoweza kuwapiga wanawake kama hawana muwaja kwa bastola na vitu vingine, hawatoweza kuharibu chochote wala kubomoa majumba. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Qur'an, ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fabiidhni la. Mmepewa ruhusa. Mtume kuchoma mitende kapewa ruhusa na Allah. Allah kaharamisha, lakini pale pale kampa ruhusa, choma wataongea hao, choma wataongea. Nimalizie kidogo tu kwamba Mtume hakuwa mpenda shari. Mtume alikuwa hata akiuziwa vipi hafikirii haraka kumdhuru mtu. Katika moja ya ghazawat Dhatu Rifa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na masahaba wamechoka, wakaenda kupumzika kwenye mti. Ni desturi ya masahaba, wanamtafutia Mtume mti mzuri wa kupumzika, na kijana yupo analinda amani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja ya Arabi akaweza kupenya na kupenya kumfikia mpaka Mtume wa huwa naim, hali ya kwamba amelala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam panga lake aliliweka kwenye mti. Yule Arabi akalichukua lile panga, kisha akamsogezea usoni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalala. Na yule kijana naye kapitiwa, kalala. Basharun haulai basharun, hawa ni viumbe, na Mtume Muhammad bashar, na yeye mwenyewe amesema ana basharun mithlukum, mimi ni kiumbe kama ninyi. Hatumdogeshi kwamba ni Allah kampa heshima yake na kampa miko yake, lakini ni bashar, kalala. Huyu Myahudi akamwambia ya Rasulullah, hakumwambia ya Rasulullah, ya Muhammad qum, ya Muhammad, ya Muhammad qum, simama ewe Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasimama. Mara anamuona Myahudi, akamuona nani? Arabi mushrik. Akamwambia yule mushrik akamwambia ya Muhammad, man yamnauka minni al'an, nani atakuzuia sasa hivi katika panga langu hili? Angalia sasa, ukitaka kuchukua research, wewe ni Muislam, dini yako ya amani, dini yako ya upendo, haitaki vurugu. Mushriki mwenyewe hajamfanyia vurugu Mtume Muhammad, ilikuwa anatosha kuchukua panga na kufanyaje na kumuua, lakini kasubiri, kamwamsha, ya Muhammad istayqid, amka Muhammad. Mtume Muhammad anaamka, vipi? Man yamnauka minni, nani anakuzuia moja na mimi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yamnauni minka Allah, Allah ndiye atanizuia mimi. Yule bwana akawa anatetemeka, na ulama wakasema akapata kupooza, panga likadondoka, Mtume kalishika, akamwambia wewe ulikuwa unataka kuniua mimi wewe mushrik, man yamnauka minni baadama taqul lat wala uzza wala manat, nani atakuokoa mimi? Fabadaa yaqul akhi alkarim, akhi alkarim, samihni, nisamehe, nisamehe, nisamehe.
Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitu gani kilichokupelekea hapo? Mtume, mmetupiga sana, mmechukua mali zangu. Akamwambia nitakurudishia mali zako. Akamrudishia mali zake na akampa zaidi. Riwaya nyingine inasema akamwambia kul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Yule bwana akasema la, siwezi kusema la ilaha, ila nakuahidi wewe sitopigana na wewe hata siku moja, na nitajitahidi kulinda kila yule ambaye anataka kupigana na wewe. Na riwaya nyingine inasema baada ya kupewa vitu vyake na kwenda kwa watu wake akasema laqad ji'tukum min indi khairin nas, mimi nimekuja kwenu ninyi, wallahi nimekutana na mtu ambaye bora kuliko watu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Almuhim kwamba huyu mtu alisilimu, Muislam. Kijana, usighilibiwe. Waogope sana wale watu wanaosema muogope babako, babako anaswali, swali babako, muogope akatwe ipanga, akatwe ipanga. Muogope sana mtu wa namna hiyo. Kwa sababu ya nini? Huyo hajui. Sisi Waislamu, mtu ambaye kakufanyia vibaya anataka kukuua, anataka kufanya, lazima umlinganie. Mtu kakufanyia vibaya, muaja ambaye mkubwa, tumie sheria. Mtu kakufanyia vibaya, mwambie maneno mazuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal afu minkum. Naombeni afu juu ya kuzidisha kidogo muda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azidi kuingarisha amani na lulu ya kijani kibichi ya nchi hii ya Tanzania. Allah idumishe amani yetu ya nchi ya Tanzania. Allah jalia vizazi vya Kiislamu vitambue kuhubiri amani, kuhubiri utulivu. Si kwamba tunahubiri eti ni kuisaidia serikali, na hata ingekuwa kuisaidia kiserikali, hii ni himma yetu, hii ni ibada kwetu, hii neema ya neema ya Allah, ni chimbuko la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah jalia upendo huu, nusuru vizazi vya Kiislamu, nusuru wanawake wa Kiislamu, nusuru wanaume wa Kiislamu, wanusuru wote Tanzania na nchi zote zilizoko jirani na Tanzania. Allahumma inna nas'aluka al-jannata wa ma qarraba ilayha min qawli wa amal, wa na'udhu bika minan nar wa ma qarraba ilayha min qawli wa amal. Ya hayyu ya qayyum ya dhal afwi wal ikram bi rahmatika ya aziz ya ghaffar, walhamdulillahi rabbil alamin.